Amuru katika waziri wake mkuu ahakikishe anajengewa jengo ya Haman ibn li Saraha la'alli ablughu al-asbab asbab as-samawati, kimwambia Haman kwamba unijengee jengo lilokuwa refu, huenda nikafikia ile milango ya mbingu au njia za mbingu kwenda kumuona, kuweza kuonana na huyo Mungu wa Musa. Na kweli kwa mujibu wa tafsiri rejea Ibn Kathir kwamba lile jengo lilijengwa, na anasema ndio jengo ambalo halitowahi kutokea kuwa refu kama hilo katika ulimwengu. Hoja, ili ujenge jengo la namna hiyo unatakiwa uwe na civil engineering, na civil engineering yetu ya sasa haijafikia kujengwa jengo ambalo linafika juu ya mawingu na kupitiliza, isipokuwa iliwezekana wakati wa Nabii Musa alayhi salam. Sasa Qur'ani unapoisoma utaona kuna sehemu nyingi zinazofuta dhana kwamba tumeletewa taaluma hii na wazungu, na dhana hii ifutike na ikubalike kwamba ni historia tu imechezewa, historia imepotoshwa. Lakini unavyosoma Qur'an kwa namna mbalimbali, kwa mfano sisi hatuamini kama mwanadamu aliwahi kupita katika zama za ujima. Tunasomeshwa shuleni, ujima ni zama ambayo mwanadamu alikuwa hajui chochote, hana maendeleo, ikaenda ikaja zama za mawe, sio? Kutoka zama za mawe ikaja zama za chuma. Hapo ndio mwanadamu akaanza kuwa na maendeleo. Lakini chuma katika historia inaonyesha kwamba ni miaka 2500 BC, kabla kuzaliwa Nabii Isa alayhi salam, watu wameanza kutumia chuma miaka 2500 BC. Lakini Nabii Daudi alayhi salam kabla Nabii Isa alayhi salam yaambiwa ni kipindi cha miaka 6000. Baadhi ya ulama wanasema namna hiyo. Lakini yeye ndio ambao Qur'an imemtaja moja kwa moja kwamba alikuwa analainisha chuma. Lakini sio hivyo tu. Ukisoma katika Al-Kafi Shafi fi takhrij hadithi Al-Kashaf ya Ibn Hajar Al-Asqalani, pale kuna hadithi ambayo anasema Mwenyezi Mungu aliteremsha baraka nne kutoka mbinguni kuja ardhini. Miongoni mwa hizo baraka alizozitaja aliteremsha pamoja na Adamu alayhi salam. Miongoni mwa hizo baraka alitaja chuma. Sasa tunaposoma katika elimu hizi za sekula na tukasoma elimu ya Kiislamu, kuna mambo ambayo yanahitajika kurekebishwa huku kwenye sekula. Kwa sababu ukishasema BC kabla kuzaliwa Nabii Isa alayhi salam, tayari umeshaishirikisha dini. Na kama umeishirikisha dini, ni vizuri uonane na watu wa dini wakuambie hilo jambo kabla halijaingia kwenye mitaala ya elimu. Kwa hiyo hoja hili, ili swali ambalo umeuliza kwamba elimu imeletwa na watu wa magharibi, hapana, elimu imeletwa na mitume. Ndio maana ukiwasoma mitume wa Mwenyezi Mungu wana mambo makubwa ya kiilmu ambayo mengine bado ulimwengu wa sasa haujagundua, lakini mengi ambayo yanaogundulika yanaonekana kama ni ya kisasa sana, huku Mtume Muhammad kashaeleza miaka mingi. Kwa mfano, tutoe mfano kwa sababu ni usiku. Mtume anasema kwamba ukilala ulale ubavu wa kulia, usilale ubavu wa kushoto. Ukiwasoma wataalamu sasa wa medical science Wanakuambia hasara ya kulala ubavu wa kushoto. Kwanza unaubana moyo. Lakini la pili, kwa una nafasi kubwa kupata matatizo ya moyo. Lakini la pili, una hatari ya kupata kansa ima ya koo au kansa ya utumbo. Lakini Mtume kasema tu, mmoja wenu akitaka kulala alale ubavu wa kuume. Ndio hayo tunayosema kwamba laulahu makuna wala baqina. Lao isingekuwa yetu, singekuwepo na tusingebakia. Manake mafunzo haya ambayo yanaisalimisha dunia, yakaiacha dunia katika hali ya sawasawa, ni mafunzo ambayo yalikuwepo kabla ya uzungu. Watu wanaweza wakadhani hili jambo la lockdown ni jambo la wazungu, sio? Au karantini. Karantini ilisajiliwa rasmi mwaka 1377. 1377. Karantini hamna asiyejua sasa, kwa sababu ni ile kwamba ukitokea maradhi mahala fulani, watu wa mji huu wasitoke kama ni maradhi ya kuambukiza kama vile corona, wakaenda kwenye miji mingine. Ile ndio ilikuwa inaitwa lockdown. Sema sasa ile imepitiza, watu wanafungiwa ndani, lakini ni kwamba ikifikia hatua kwamba mpaka anafungiwa ndani, hali ni mbaya sana. Lakini unazuiwa tu kwamba usitoke katika ule mji ukaenda kwenye mji mwingine, na yule aliyekuwepo kwenye mji mwingine asije kwenye mji wako. Haya ni maneno yanafundishwa na Mtume Muhammad. Sasa ukisema kwamba katika maendeleo ya elimu ya afya mojawapo ni karantini, karantini ni mambo ya kizamani, ni mambo ya zamani kabisa. Mwisho kabisa kabisa kabisa, mwisho ni kwamba ndugu zangu, hii ilmu ya Kiislamu wanaoinyongesha wakaifanya ndogo ni sisi Waislamu wenyewe, ni sisi Waislamu wenyewe, kwa sababu ya dhana tu kwamba kwani ukisoma elimu ya Kiislamu inakusaidia nini? Inakusaidia kujua namna ya kuishi vizuri duniani, inakusaidia namna ya kuishi uwe mtu wa kisawasawa, usiwe jitu. Inakusaidia pia namna ya kuchagua hata mchumba. Umefundishwa na Mtume Muhammad. Inakufundisha mpaka namna ya kunyonyesha. Walwalidatu yurdhina auladahunna haulaini kamilain liman arada yutima radha. Sasa ukitaka hii aya kwa maendeleo ya kielimu kwamba wakiwa kina mama wanyonyeshe wazazi wao miaka miwili mikamilifu kwa anayependa kutimiza kunyonyesha. Miaka ya nyuma, miaka ya 90, nilisoma kitabu kinachoitwa Mahala Pasipo na Daktari. Mahala Pasipo na Daktari ni kitabu cha Wizara ya Afya. Katika kile kitabu aliandika, mama mjamzito anatakikana kitaalam anyonyeshe mtoto wake kwa muda wa miaka miwili. Unaposoma kile kitabu unaweza ukadhani kwamba hizi ni fikra za kielimu zilizoletwa na watu wa Magharibi. Kwa hiyo watu wa Magharibi wameendelea hata namna ya kutufundisha muda wa kunyonyesha mtoto. Lakini Qur'ani ni Suratul Baqara hiyo aya 233 kwamba kina mama wawanyonyeshe watoto wao miaka miwili mikamilifu. Labda tutoe faida kidogo tu. Kwa nini miaka miwili? Kwanza, kwa nini maziwa ya mama na hasara yake ni nini? Maziwa ya mama ni senta kubwa ya immunity. Tunaposema immunity ni kinga ya mwili. Yaani hakuna kitu kinachoweza kumsaidia mtu akapata kinga kubwa ya mwili kama maziwa ya mama. Mtoto ambaye amenyonya maziwa ya mama, wanasema wataalamu, ana nafasi ndogo sana ya kupata kansa huko baadaye kwenye utu uzima, na ana kinga kubwa mno. Mimi nikasema basi kwa sura hiyo, tofauti ya korona ya nchi za Ulaya na hapa, Na huku Afrika. Afrika watu wana utamaduni wa kuwanyonyesha sana watoto wao. Akiwa kwenye basi anamnyonyesha, sio akiwa wapi anamnyonyesha. Ulaya hakuna utaratibu wa kunyonyesha watoto nani maziwa ya mama watoto. Kwa hiyo ina maana wale watu wa Ulaya kinga yao ni ndogo mno kwa munasaba huo. Kwa kuwa na kinga ndogo sana, corona itawashambulia zaidi kuliko Afrika. Sababu Afrika ule ugumu waliopewa ni ile kama kufanya kama ni mila kuwanyonyesha watoto maziwa ya mama. Lakini sasa hivi kila kitu tunaiga Ulaya, kiasi ya kwamba hata kama mama anatoa maziwa ya kutosha, bado anataka mtoto wake anyonye maziwa ya makopo. Immunity atakuwa hana, au maziwa ya ng'ombe. Maziwa ya ng'ombe si yameandaliwa kwa ajili ya mtoto wa ng'ombe. Kwa sababu ng'ombe anatoa maziwa na mama anatoa maziwa. Hii ni ishara kwamba kila mmoja anyonye maziwa yake. Na yale maziwa ya ng'ombe yanamwandaa ng'ombe awe ng'ombe zaidi, na maziwa ya mama yanamwandaa mtoto awe mtu mtu zaidi. Sasa inawezekana kabisa kwamba sasa hivi watu wamekuwa majitu, huenda ni kwa sababu kama wanyama. Si ajabu sababu ni hii ya kuacha maendeleo haya ya Qur'an. Maanake mtu anaweza akakaa tu bila sababu akampiga mwenzake kichwa.